Ya, hii picha unaona hapo, hii picha utaona nyuma yangu, hii picha nitaweka hapo, ni anajiita True Watchdog. True Watchdog ni kijana mmoja ananika wale ambao wanaiba pesa, wale ambao wanakon watu kwa njia yote ambao unaiba na pesa, ikiwa ni kikono people, ikiwa ni kibiashara, ikiwa ni kwa njia zote ambao unapata pesa kwa watu kwa njia ambao si vizuri, watu nalalamika. Sasa hii amenika watu ambao wanafanya loyalty test kwa YouTube hapa. Sasa hii amenika jamaa anaita Briton, ambayo kwa YouTube yake imepatikana amekon watu pesa, watu nalalamika, amekon watu, amedanganya watu, sijui mtoto wake amekufa, sijui amedanganya watu mtu amekufa, sijui amedanganya mtoto wake amekidnapiwa, and story kadhaa na kadhaa. So au huyo ni YouTube moja ambao jamaa anafanya loyalty test. Amesemekana jamaa amesanya pesa kwa watu kwa vitu za uongo. Ukisikia kwa YouTube zake utasikia. Enda True Watchdog. Ako na YouTube yake utasikia. Ako na TikTok yake utamsikia. Yeye ananikanga watu ambao wanafanya con au wizi kwa watu kwa njia ambao si ifai. Na mimi niko na issue na yeye kidogo tu. Wewe umeanika mtu mmoja Brinton, unamnika ukasema anasema anafanya anafanya. Anasema afanye hizo vitu zake ni kipindi, aseme hizo vitu zake ni ukweli, aseme hizo vitu zake ni script. Zote watu wa YouTube. Hakuna mtu anafanya hizi watu wa YouTube ya loyal test. Hakuna mtu anafanya kitu ya ukweli. Zote ni uongo, zote ni script, zote wanakon watu. Kwa sababu gani? Watu wanatoa pesa. Henda unike pia watu kama True K, henda unike watu pia kama Comoris Brave, Breva, henda unike pia kama Pastor Show, henda unike pia Eastern TV, wako wengi. Henda ufanyie uchunguzi pia, ukuje utolee watu hapa, ukuje utolee phone yao hapa, useme ah, pia ni macon people, au pia ni ukweli. Henda unike hao pia. Kwa sababu gani? Hao pia wanasanya pesa kwa watu through life zao, through WhatsApp yao, through channel zao pia. Si unanika tu mtu mmoja, unachomia mtu mmoja, au unasema mtu mmoja. Henda watu wote wanafanya loyalty test, wafuatilie. Wafuatilie wote. Ikuwe ni marafiki zako, ikuwe ni maadui zao, ukuwe unaogopa, ukuwe unaogopa. Through Watchdog, enda ufanyie watu wengine. Si mtu mmoja unanika hapa, si namtetea. Hapana, wote ambao wanafanya loyalty test according to me, mimi najua wote ni uongo, wote ni vitu ambao ni script, ambao ni kipindi wanafanya. Wote wanafanya vipindi, upende usipende. Kama wewe una watch loyalty test, watch loyalty test kwa sababu ya fans, watch loyalty test kwa sababu unapenda. Lakini ikifika pale ya kutoa pesa, wacheni kutoa pesa. Tena wanawake wanatoka Gulf au ndio wanasumbuliwa sana. Wanawake wanatoka Saudi Arabia, wale wanafanya kazi kwa Middle East, hao ndio wanakoniwa sana kwa YouTube, hao ndio wanakoniwa sana kwa WhatsApp, hao ndio wanakoniwa sana kwa wale ambao wanafanya loyalty test. Hao wanawake wanafanya kazi Middle East, hawa wanaosha manyumba huko, wanaosha mamedi huko, wanaosha nini huko, hao ndio wanakoniwa sana kwa YouTube. Hao ndio wanapenda vitu ya uongo, wapendi ukweli. Hao wanawake wanafanya kazi Gulf na Saudi Arabia, hao ndio watu wanapenda uongo, hawapendi ukweli. So hao ndio wanakoniwa sana. So through Watchdog, usiniki mtu mmoja, fuatilia hao watu wengine. Si wewe umeshachukua hiyo msalaba, wewe umeshachukua hii kazi. Kama wewe una sanitasi wale ambao wanakon watu, una sanitasi ambao watu wanasema uongo kwa YouTube, si mtu mmoja, fuatilia wote.